Wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ule wakati ambao tulitangaza umefika na hafla hii, hafla tukufu kama hii ya nikaha itaendelea moja kwa moja kama namna tutakavyoeleza. Kwanza ni kutoa shukrani za dhati kwa kuhudhuriwa na wageni wengi, viongozi, ulama. Hii ni neema kubwa katika msikiti wetu wa Masjid Rawda Al-Islamia Changamwe. Alhamdulillah, tunao ulama ambayo wamehudhuria, tunao viongozi kutoka sehemu mbalimbali wamehudhuria. Lengo kubwa ni kuitangaza sunna ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tutaanza moja kwa moja. Kwanza kuwaomba viongozi wetu. Tunaye kiongozi wetu wa Baraza la Maimamu Kenya, mweka hazina wetu Sheikh Hassan Omar. Kwanza Sheikh Hassan, nakuomba nafasi yako ni huku kwenye kibla hapa, kwa sababu wewe ni imamu wa Masjid Liwatoni, mahala pako hapa Raudha. Karibu sana Sheikh Hassan. Alhamdulillah, tunaye Maulana Bilal ambaye amehudhuria, Al-Allama Al-Ustadh Badr Khamis, mshauri mkuu wa Masjid Rawda, mwalimu wangu, mlezi wangu, tuko naye. Tunaye Dr. Mahmud Omar Ashirazi, vile vile Raudha ni yake katika ilmu yote, matunda yanatoka hapa ni kupitia Kadiria, tuko chini ya usimamizi wake. Tunaye wengi wamehudhuria leo, ni furaha tele. Mudir, mkurugenzi wa Amira Travel, Sheikh Abdallah, tukuomba njoo upande huu mbele, kwa sababu kazi yako ni kubwa na wengi inshallah. Kwa heshima ya wazee, njoo tegemee kidogo upande huu. Hafla yetu kwa ufupi, tutaanza kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Tunaye Sheikh Mwenye Pembe, mwalimu wetu, mwanachuoni wetu. Tunajivunia Changamwe kuwa na Sheikh Mwenye Pembe, na kila ambaye sijamtaja basi huwa amemshinda yule ambaye kwamba ametajwa. Kwa hivyo sijaona mbona sikutajwa, wewe ambaye kwamba ukutajwa basi umewashinda wote. Tunao viongozi kutoka Voi, Sheikh Faruk Zaid ambaye ni kijana mujahidi mkubwa Voi, anayefanya kazi kubwa kutangaza Uislamu. Tunaye MCA wetu Azhar kutoka Voi. Tunao kutoka Malindi Sheikh Ayub Abu Yusuf. Alhamdulillah, watu wa Mambrui pia wako hapa, wamehudhuria kwa lengo la kuitangaza sunna ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafla yetu tunaye Sharif Ali. Kila nawaona, yani hii ni alama kwamba tumeitikiwa na inshallah taala hii ni alama ya kabuli. Bwana harusi leo akiwa jukumu na wapewa amana na viongozi wakubwa hapa. Hafla yetu kwanza tutaanza kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Sheikh Hassan, tulikuwa na wasomi wengi wanataka kusoma Qur'an. Kila mmoja asema ustadh, huyu anaolewa ni ustadha, lazima nisome mimi. Sasa tukaonelea badala asome kila mmoja asome, tutasoma kwa pamoja sura Yasin ili kila mmoja asikie kwanza kupata zile thawabu na baraka ya Al-Qur'an Al-Karim, ili kijana aende katika maisha mazuri zaidi. Baada ya kupata Al-Qur'an Al-Karim, Tutaleta salatu ala nabii kwa mukhtasar, kwa sababu haya tunayoyafanya ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametufundisha tuitangaze ndoa, na nafasi ni hii. Baada ya salatu ala nabii kwa mukhtasar, tutapata kalima kutoka kwa Dr. Mahmud Shirazi. Baada ya kupata kalima, tutapata khutbatun nikah kwa mwanachuoni wetu Al-Allama Al-Ustadh Badr Khamis, atatukamilishia kwa khutba. Kisha Muslim Marriage Officer Sheikh Arga Muhammad Shaban atamuozesha dada yake. Kisha baada ya hapo Sheikh Hassan Omar atatupa kalimatu shukur, kwa sababu hapa ni kwake, kwa sababu yeye ndio mweka hazina wetu wa Kenya na mimi ni chairman. Sheikh Hassan, niseme hivyo sio sababu nafasi ni yangu. Mimi ni chairman wa baraza la maimamu Mombasa, kwa hivyo najivunia nikiwa na boso wangu hapa. Siwezi kumsahau mdogo wangu Sheikh Hamisauli, ni mdogo wangu wa baraza la maimamu, mwenyekiti na organizing secretary wa baraza la maimamu Sheikh Mahmud Abdullahi yuko ubavuni hapa, na wengi naona raha kuwataja. Sharifu wangu, tunajivunia Changamwe kuwa na sharifu ambaye ndio atatutwalisha Ijumaa, yuko hapa. Sitaendelea kusema sana, ila tutaendeleza moja kwa moja, na utanisamehe kwa sikukutaja, kumbuka wewe umemshinda yule aliyotaja. Siwezi kumsahau mzee wangu Sheikh Mwinyi Mvita, yeye ni engine hapa Raudha, yeye ni trustee. Haya tunayafanya ni kwa sababu anatupa nafasi tufanye kazi ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa kuwasomesha watoto wawe na ilmu, waweze kumjua Mwenyezi Mungu na waachane na masala ya kuwa karibu na mogoka. Sheikh Hassan, ueleze mogoka kidogo. Abdul Samad tunamshukuru afanya kazi kubwa. Hii siku mbili mogoka imefungwa, tuwaona hata msikiti umenawiri, kwa sababu hakuna sumu ambayo imeleta madhara kama mogoka. Haya ndio machache, tutapata Fatiha alafu tuendelee inshallah moja kwa moja. Sheikh Mwenye Pembe, tia Fatiha.
Mwambie yule kansela apite mbele. Kwa
Asal MCA njoo.
Kansela sio
MCA wetu kansela huyu ametoka Voi kwa sababu anayeolewa ni dadake, akawa lazima atafika moja kwa moja.
ndugu yake
Kwa hivyo Maulana Mwenye Pembe, tia Fatiha alafu tuanze moja kwa moja. Tia hapo hapo.
Al-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم الصادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
فاكهون.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
إنه لكم عدو مبين.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا
أفلم تكونوا تعقلون.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
ولا يرجعون.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم
جند محضرون.
فلا يحزنك قولهم
إنا نعلم ما يسرون
وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو
خصيم مبين.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو
الخلاق العليم.
إنما أمره إذا أراد شيئا
أن يقول له كن فيكون.
فسبحان الذي بيده
ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأنفسنا أهلنا أولادنا وأولادنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك ويد كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي فتنة وذي سحر وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية، اللهم جملنا بالعافية والسلام، اللهم جملنا بالعافية والسلام، حققنا بالتقوى والاستقامة، أعيذنا من موجبات الآل والمال، لأنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأصحابنا ولأحبابنا من أحبنا فيك ولمن أحسن إلى جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين رب العالمين. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وسيدنا كمال المتابعة له ظاهرا باطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين.
رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
رب صل على
الله وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia na kutujalia kuweza kukusanyika katika nyumba yake tukufu kwa malengo na shabaha kushuhudia jambo hili la kheri, jambo la aqdu zawaj. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu uliohudhuria, bwana harusi, marhala ya zawaji ni miongoni mwa marahil ya binadamu ambao Mungu zamani anamleta duniani kupitia marhala kama haya. Baada ya kupitia marhala ya utoto, anafikia katika marhala ya ubarobaro, akawa tena ni lazima apate mwenzake. Ni marhala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasisitiza sana katika maneno yake, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Amemsisitiza barobaro zamani anapokuwa na uwezo hisian wa maanawiyan, basi atekeleze sunna kama hii. Hilo lifahamike kwamba hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Mtume amejihimiza sana kwa mabarobaro. Wasia wangu leo si siku ya kuzungumza, kwa sababu bwana harusi kunao mambo mengi sana ya kusubiri. Ni huwa ni vema tu kupatiana mawili matatu na kuelekezana na kupeana nasaha. Bwana harusi, baada ya dakika 5 utapata masuhulia, utatoka katika marhala uende katika marhala mengine, na hakuna masuhulia ambayo ni magumu kuliko masuhulia ambayo kwamba huyajui. Waenda kuchukua masuhulia, lakini hujui yako vipi masuhulia kama yale, humjui mwenzako tabia zake ziko vipi, yeye hakujui tabia zako iko namna gani, muashara wako haujui, wewe muashara wake hujui tabia zake namna hiyo, watu wake wa karibu. Waenda kuingia katika masuhulia ambayo kwamba ni magumu sana na ni mapesi sana, ni magumu sana na ni mapesi sana, ni magumu huyajui na ni mapesi sana. Zamani, na hili ulizungumza sana mabarobaro, wakati mmetia nia kuingia katika jambo kama hili, basi rejeeni katika vitabu, fuateni mashehe, tuisome ndoa, haki zako ni zipi na haki za mke wako ni zipi.
Insha Allah. Kuna mengi ya kuzungumzwa. Mabarobaro tuoeni, mabarobaro tutieni nia ya zawaji, mabarobaro tuateni kutumia mogoka. Katika asbabu kubwa za kuwafanya mabarobaro wasioe leo ni hili janga ambalo kama limefanya nini, limeingia. Wacha mabarobaro wale waliooa, kesi nyingi ofisini, makadhi wako, kesi nyingi ofisini za kina mama ni zipi? Yuaje saa 5, akija la yusmin wala yughni min juu, la mahalla lahu min al-irab, alale amke siku ya pili, hali kadhaa namna hiyo. Zimekuwa kesi tele maofisini, hawa ambao wameoa hawa. Na ni kweli, nenda ofisini waulize makadhi hapa. Tunaye kadhi Mahmud, tunaye kadhi mwenyewe huyu mwenye bwana harusi, tunaye machairman, wendeni hapo waulizeni, Sheikh Hassan yupo hapo, ulizeni kesi nyingi ni zipi? Kesi nyingi za kina mama leo ni kwamba yule mwenzake akija kwanza iwachelewa, si katika haki. Vipi utamwacha mwenzako usiku? Uko wapi? Wafanya nini? Hayo ni madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni zamani unapomaliza shughuli zako, umemaliza salatu na isha, una kazi zako labda umemaliza, moja kwa moja uende wapi? Uende nyumbani. Si ukae mpaka saa 6 za usiku bwana, wafanya nini? Watafuna kama mbuzi tu mpaka saa 8 za usiku. Tayib, umekwenda tayib, na mwenzako akusubiri, ukenda umelala wewe taabani. Kwa hivyo ni hatari sana, tuateni hayo. Shetani asishughuli akili zetu, na mashaitani wako wengi leo, minal jinnati wanas, wako sampuli nyingi, shubahati ziko sampuli nyingi, shubahati na adabu lislam, maadui wa Kiislamu leo. Moja katika takhtib ya kumaliza kizazi cha Uislamu ni kutuwekea huu mogoka. Someni tarikhi sana, tufikirieni sana. Moja katika takhtib kumaliza kizazi cha nini? Cha Kiislamu, na wamefaulu kiasi kikubwa, lakini alhamdulillah Mungu ametuzundusha katika jambo hili. Turegeeni nyuma, tuacheni mambo kama haya, tufanyeni kazi mabarobaro, tuoeni wawili, watatu, wanne. Naam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje katika hadithi? Tanakahu takthuru fa inni mubahi bikum al-umma yawm al-qiyamah, sallallahu alaihi wa ala alihi. Mtume anataka kujifakhiri na ummatul islamia kesho siku ya kiyama. Tuwapi sisi? Tuko wapi? Lengo la kuoa mmoja, wawili, watatu, hikma yake kubwa miongoni mwa hikma za zawadi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho siku ya kiyama kufanya nini? Kujifakhiri. Tupeni mtume wetu fakhri, kwa maana tuwe wengi, tuwe wengi, ili Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho siku ya kiyama apate kujifakhiri na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya bwana harusi, Mungu akuwafikie, Mungu akuhifadhi. Usisahau dua bwana. Kenda kwanza kule, acha yote, dua omba vizuri, swali rak'atayn, baada ya hapo ndio ufungue mlango inshallah. Mungu akuwafikie, awabarikie inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kusoma khutba, nimefurahi kwa mawaidha ya shekhe letu Dr. Mahmud kwamba hata uliooa uende nyumbani saa 6, na ukienda nyumbani saa 6 Alhabibu huyo ashalala kabla wewe hujalala, Habibu ashalala. Sasa hata ukiamshwa uko macho, lakini Habibu alala. Hatari jamani, hatari kabisa. Na mngemuomba CP tutafute CPK Sheikh Hassan yuko hapa, wale ambao kwamba hulala kabla ya kulala watiwe jela.
Mashtaka bana, huyu lala kabla hajalala, takuwa tushaelewa ndani shimo la teo. Niangalia sana saa zangu kifika si ndevu, rijali ni hard work, na kilo kifika kule, fanya kazi kwa nguvu zaidi, fanya kazi kwa nguvu. Basi asubuhi utapikiwa chai nzuri, maji ya moto utapata, utakangiwa chapati na mahindi, lakini kwenda kulala nguo utafua mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allaha ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wa'ada bil 'adhabi al-alim alayhi. Faqala ta'ala fi tahrimi wa la taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amrihi wa taqwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Wa qala alayhi salatu wassalam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam ad-dunya kulluha mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Wa qala alayhi salatu wassalam tunkahu al-mar'atu li arba'in lijamaliha wa limaliha wa lihasabihha wa lidiniha fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Wa qala alayhi salatu wassalam usi lishabab ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah.
Muhammad Mwangale Juma.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Muhammad Mwangale Juma, na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshikamane kwa wema na itokeapo dharura ya kuachana mwachane kwa wema.
Naam. Naam.
Muhammad Mwangale Juma, na kuozesha dadangu Salma Muhammad Shaaban kwa ridhaa yake na idhni ya wali wake babake Muhammad Shaaban na kwa mahari mulikubaliana.
Naam. Naam. Nimekubali kumuoa Salma Muhammad Shaaban kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Arka 10
Muhammad Mwangale Juma,
Naam.
kwa fi'il madhi
na kuozesha, nimekuozesha Salma Muhammad Shaaban kwa ridhaa yake na idhni ya wali wake babake na kwa mahari mliokubaliana.
nime
Naam, nimekubali kumuoa Salma Muhammad Shaaban kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Nami nimekuozesha Salma Muhammad Shaaban kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake na kwa mahari mliyokubaliana. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fil khair.
Tutapata kalimatu shukur kwa mzee wetu Sheikh Hassan Wakazina baraza la maimamu. Kisha tunamshukuru Sharif Sagafu yuko hapa pia amefika inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza kabisa napenda kupongeza vijana wetu, mwana wetu Muhammad ambaye leo ameweza kutekeleza sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtoto wetu Salma, na tunamwombea na tunamwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mimi kazi yangu kidogo sana, kwa niaba ya mashekhe wengi ambao hapa kiongozwa Sheikh wetu Sheikh Badr Khamis na ulama wengi ambao wako hapa mbele, nasimama kwamba shukrani nyinyi kwa hudhuri yenu. Harusi imefana, harusi imekuwa nzuri kwa ajili ya kuhudhuria kwenu, na kama alivyosema Sheikh Mahmud, ni muhimu kuhimizwa vijana kuoa. Bila kuoa au kuolewa, sisi hatuwezi kuendelea wala hatuwezi kuwa umma. Ni njia ya kuweza kuwa na njia ya kuendelea ni njia ya kuolewa. Kama alivyosema waliotangulia, shida ya vijana wetu, shida ya vijana wa Kiislamu hususan ni hizi madawa ya kulevya kwa ujumla, wala si kukokaa peke yake. Kuna madawa ya kulevya aina yote. Kila siku vijana wanakufa, vijana wanaangamia kutokamana na hii madawa ya kulevya. Jana khatibu ya msikiti wetu anasema kuna ndugu yetu kijana wetu Muislamu amefariki. Sheikh Badr na wenzako, kijana amefariki, wakati anazikwa, badala ya kuja Muislamu kudai deni, Wameru wamekuja wakasema, huyu bwana mnaezika tunamdai pesa ya mirungi kabla ya akhira.
Naam.
Hebu angalia hii mandhari, tunamdai nini? Tunadai alikuwa anakula marungi kwa deni, kwa hivyo kabla hamjazika lazima mtulipe. Hii ndio hali za umma, na kama alivyosema mashekhe, kweli tunapongeza, tunamunga mkono ndugu yetu gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuweza kupiga marufuku Mogoka. Ni hatua nzuri, hatua nzuri, na hii imetokamana ile pressure waliweka mashehe wanaharakati, wao ndio hakika walioanzisha, na yeye akasikiza. Hivi sasa Kilifi pia amepiga marufuku, pengine inshallah Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo pengine itapigwa.
Taita Taveta, Taita Taveta.
Abdulsamad Taita Taveta, Sheikh anasema anasikia kwa MCA hapa, MCA tunataka pigwa marufuku pia. Fuateni hiyo, na hii yote Abdulsamad atapata ajira.
Inshallah.
Abdulsamad ikiwa hawa watu watafuata atapata ajira, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kwa hivyo Abdulsamad amefanya jambo zuri, lakini ndugu zangu, mbali kupongeza Abdulsamad, hivi sasa anahitaji kusupport, anahitaji support yetu. Msidhani haya mambo ni sahali, pengine itakuja vita, pengine kutoka kwa State House, pengine natoka waziri wa kilimo, pengine natoka mahali nyingine. Lazima sisi Waislamu tusimame na yeye.
Inshallah.
Akisema twende, twendeni mpaka Nairobi. Akisema tuandamane mpaka State House, twendeni. Tuseme kwamba sisi kama Waislamu, watu wa Mombasa, sisi ndio tumekataa. Abdulsamad ametangaza kwa niaba yetu.
Inshallah.
Kwa hivyo ni jambo wacha amekokaa peke yake, pia Mairungi tunataka pigwe marufuku. Ama wasemaje? Wataka Mairungi?
Maanake marungi anakula matajiri, wanasiasa, wakasema wanakula maskini maskini. Mbona hamsemi marungi? Ina faida gani hiyo marungi pia? Madawa ya kulevya pia ambayo inaliwa sana Mombasa pia hatutaki, au sio?
Naam.
Wangapi wako tayari kuunga mkono ndugu yetu Abdulsamad? Allahu akbar, Allahu akbar. Barakallahu fikum. Nimestaki kuchukua muda zaidi. Namshukuru rafiki yangu, ndugu yangu ambao tuko pamoja kwenye baraza, Sheikh Muhammad Shaaban, na ambaye anaozesha binti yake, na inshallah ndugu yetu Muhammad utakuwa kijana mzuri kwa msichana, na wewe ukifanya mchezo sote tunakuja. Mimi Sheikh Badri sote. Basi unajua Sheikh mtoto wake, masheikh wote anakuja hapo shauri yake. Shukran jazilan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik, barakallahu.
Inshallah furaha imezidi. Mwisho namshukuru mzee wangu mzee Shaabani Mwinyikondo, amekaa pale kwenye kiti, ametoka mbali kabisa Kisumu ili kumuozesha mjukuu. Mwenyezi Mungu ampe umri na afya. Inshallah tutapata dua kwa Sharifu Said Muhammad.
Abdurrahman Muhammad huyo Sharifu Changama.
Sharifu Changama kwa wawili. Sharif.
ربنا أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعل للمتقين إماما. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. دبر لنا جميعا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.